Nikiwa kiongozi wenu. Tumekubaliana, najua hata kwa chama kuna wale ni pro ODM, ni pro broad-based na kuna wengine kidogo bado wanayumba yumba. Lakini sasa kama sisi kama Kilifi tumesema tuko kwa broad based government, si ndio? Si tumekubaliana? Wangapi wanasema tutakuwa broad based government? Nione. Kwa sababu sisi kama ODM, na lazima jameni, lazima tujue historia. Baba alitafuta hii kitu kwa miaka mingapi? 20. Kweli ama urongo? Na kila serikali iliyoundwa hii Kenya kuanzia ODM ianze, baba alimaliza, kura ikaenda vibaya vilivyoenda, kukaibiwa, lakini baadaye baba alifanya handshake akarudi kwa nani? Handshake ya kwanza ilianza na nani? Kibaki, si ndio? Mpaka tukaunda serikali ya mseto nikiwa mbunge wa Malindi. Alianza na Moi 2002, si ndio? Akaingia kwa serikali. Akaja tu, baada ya hapo akakuja kuingia serikali ya Kibaki, akawa prime minister, si ndio? Akaja akaingia serikali ya Ruto na ya Uhuru na handshake. Na serikali ya Uhuru ya handshake hata hatukupata waziri hata mmoja, tulipata hata MCA. Juzi akaja akaingia serikali ya mapana na marefu ama broad base na Rais William Ruto. Tuko na mawaziri wangapi kama ODM? Tuko na PS 14. Tuko na parastatals, moja wetu ni Fikirini. Tuko na parastatals. Tuko na vitu mingi. Ana wauliza kila mara tumesimama kama ODM kwa sababu tuunde serikali, si ndio? Sasa nataka kuuliza nyinyi kama aspirants wa Kilifi County, mnataka tutoke na mlangoni ile ambao tumeingia nao tukaingia na dirishani, ama mnatakaje? Kwa sababu hawa wote hata wale wanazunguka wakitangaza ile upinzani wanataka kuunda nini? Wanataka kuunda nini? Na sisi tayari tuko kwa serikali ya muungano ndani. Sababu nataka tutoke, alafu na hawa jamaa sidanganye, acha niwaambie. Hawa jamaa wote wanapiga kelele. Sasa ile wataanza kupigana, tukizubaa kama chama tutakuta hao kwa meza, sisi ndio tumeanza kutafuta dirisha ya kuingilia. Utawakuta hapo. Kuna sasa ile wale tayari wanaongea na Ruto, wanamwambia napaona hapa si pazuri, naja usiongee sasa, lakini nitatoka hapa nitakuja huko. Sasa mnataka tukae kwa meza, tuendelee kukaa, tujipange hapo kwa meza, ama mnataka tuende tuingie na mlango wa dirisha? Kwa hivyo mimi nafikiri tujipange pale kwa meza. Ile tutafanya tu ni kwamba kwa hapo kwa meza lazima tukubaliane yetu ni hii na nyinyi yenu ni hii, si ndio? Lakini itakuwa ujinga wa namna gani sisi tutoke tuende tena tukatafute kurudi na mlango wa nyumba na dirishani ndio tuanze kutafuta mamlaka, na sasa tuliingizwa na baba na mlangoni tukawekwa pale kwa meza. Kwa hivyo nataka tusukume hii broad base, na broad base tutaisukuma na agenda yetu ambayo tumefanya na ile tunapanga kufanya. Mimi Gideon Maitha Mung'aro nimekuwa meya wa Malindi miaka 5. Nimekuwa mbunge wa Malindi miaka 5. Nimekuwa mbunge wa Kilifi North miaka 5. Nimeserve kama CS wa serikali ya Kenya miaka 5. Nimekuwa governor hasa mwaka 4.5. Mshaona polisi nikiandika statement? Huyu mama ni mwizi wa kawaida, kwa iba milioni 100 atalinda milioni 13. Tulimchangia hapa milioni 47. Akapromise wa mama wa Kilifi atawajengea ghorofa 7. Kila sub county ghorofa moja. Akaenda jenga ghorofa moja yake ya kulala. Wewe mwambieni leo mkimwona Mung'aro amesema wewe tangaza mazishini, lakini mambo yako nayajua. Nitakwambia watu wa Kilifi, huwezi kusaidia Kilifi. Hawezi, hana hata agenda ya kusaidia Kilifi. Mtu unaongea mambo ya maji. Mambo ya maji, alifanya hospitali, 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 amenyamaza. Hana cha kuongea tena cha hospitali. Hata ya maji itaisha hivi karibuni, atakuwa na la kuongea. Kwa sababu mimi niko na plani ya maji. Nimetangazwa governor wa pili Kenya nzima. The most piped county in Kenya is second, number 2 ni Kilifi County after Nairobi. I've done 744 kilometers of piping ya hii county. Lakini kama sipati maji kutoka Coast Water nitapeana nini? Alafu mtu wa Coast Water ndiye mtu wake anamzungusha mikutanoni. Mseni gavana wenu. Chairman wa Coast Water aende asiende? Aende asiende? Na mkora wake huyu ameshindwa kulipa hata bili za maji.
Hivi ile kamati yetu ya broad based kule, Mimi nikiwa ndani kama mmoja wa wale watu kule ndani, nitahakikisha haki ya mtu wa ODM hapa haitalala hata kidogo, itakwenda juu. Asanteni.